Kanisa.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Jamani, mchango wa ujenzi wa kanisa unaendelea,
Alalalalalalalala. Amina kubwa.
sio kwa manufaa yetu. Mimi manufaa yangu ni manufaa yetu sisi sote, tusalie mahali palipo pazuri. Haleluya.
Amen.
Haya, naomba sasa ahadi zenu na wengine ambao wamekuja nacho leo tupokee hapa hapa. Haleluya.
Amen.
Kanisa juu juu, litaisha halitoisha?
Juu.
Litaisha.
Safi.
Litaisha na tutamwaibisha shetani. Amen.
Tuanze na nani hapo mwingine? Nani hapo mzee wangu?
Naam, naam.
Naam, chochote ulicho nacho jitoe, jipige, jikung'ute.
Kanisa hoye! Naitwa Johnson Mwakirundule.
Ndiyo Mwakirundu.
Mwakirundule.
Safi.
Mimi naahidi kwamba wakati wa ujenzi nitakuwa nikijazia mafundi maji chooni mpaka msimu wa ujenzi utakapoisha.
Amina kubwa.
Na ahadi yangu ya mwisho ninasema kwamba nitachangia kiasi cha shilingi 80,000 pamoja na kreti mbili za bia. Kanisa amen.
Amen. Nani wewe Mwakirungure? Nani unaitwa?
Mwakirundule.
Mwakidundure, hapo nisikilize. Hapo cha kuna nini 80,000?
What are you saying?
Sawa.
Amina, amina.
Cha msingi ni hela kwanza. Swala la mafundi kuwajazia nani maji chooni, hapa wajaja kujisaidia. Haleluya.
Amen.
Haleluya jamani. Na hizo kreti za bia kama kanisa tutazipokea, lakini sio kwa kuzishika, bali mguu kwa mguu na wewe mpaka baa yote tubadilishe. Haya, mwingine mwenye ahadi ya ujenzi wa kanisa, kijana wangu hapo.
Pastor, kwa majina naitwa Mapesa Mapesa.
Saa jamani, tumpigeni mapesa. Ndio watu tulikuwa tunawataka hawa kanisa. Sema kijana.
Amen.
Hey, watu wenye mahela.
Amen. Yeah.
Ukimuona huwezi kujua kama anaitwa Mapesa, huwezi kujua kama ana hela. Jamani, Mapesa oye, eti oye. Haleluya.
Amen.
Sawa, twende twende.
Amen. Yeah, mimi kama Mapesa nitatoa nguvu kazi, zile spika zitakazokuwa zinaletwa kanisani, nguvu kazi, simenti, ziki.
Ndiyo Mapesa. Eh, wewe nani wewe jamani, nani wewe nani wewe aliyokuita jina la Mapesa ni nani?
Baba.
Babako ana hela?
Anazo lakini kidogo yani.
Sasa ulivyoanza naitwa Mapesa, naitwa manani, mbwembwe nyingi, nikajua unatoa nguvu kazi za nini? Nani amekuomba nguvu kazi?
Mafundi watahitaji kushushiwa simenti kutoka kwenye gari, kwa hiyo
Nani amekwambia atashushiwa simenti kutoka kwenye gari? Hela zijaanza unaanza kuniletea nguvu kazi za nini? Nguvu kazi
Nguvu kazi zinahitajika. Amen. Amen.
Eti Mapesa. Hebu nani, hebu niondoleni ujinga.
Amen.
Nani wewe na Mapesa, kaa chini, una cha kuchangia. Haleluya kanisa.
Amen.
Haya, mwingine nani mzee wangu hapo?
Asante sana. By the way, mimi naitwa Mr. Dominic, ni mwenyekiti wa mtaa wa Magolwa.
Haleluya, tumetembelewa na mwenyekiti.
Kwa hiyo kifupi nimefurahi kujumuika na nyie Jumapili ya leo.
Ndio.
Kidogo huwa ni mgumu kuingia kanisani, lakini leo nimeamua nifike kanisani na kujumuika nanyi. Bwana asifiwe. Lakini kingine pia mimi huwa ni mgumu kidogo kutoa michango.
Unaonekana.
Lakini jambo ambalo ni kweli. Sasa ningetamani mimi kuchangia. Mimi ni mcheshi, kwa hiyo kitu ambacho nitachangia nitapiga stori na mafundi wakati wote wa ujenzi mpaka jengo linakamilika. Bwana asifiwe. Lakini sio hilo tu, nimeamua kujitolea wakati mama mchungaji anakuja kutembelea site na kurudi, mimi ni dereva mzuri, naweza nikawa namleta namrudisha namleta namrudisha. Hiyo itakuwa ni sadaka yangu kwenu.
Nani mwenyekiti samani. Sawa.
Amen.
Samani sana mwenyekiti, ninachoheshimu ni hiyo nguo uliovaa inaonekana ni kama ya chama. Kingine ndugu yangu wewe unambebaje nani mke wangu? Umeshindwa kuchangia hela, umesema story, nimenyamaza. Wewe sasa umevuka mipaka kwamba umbebe mke wangu umlete seti na kumrudisha. Sio utaka kunitafunia huyu nani Mama Dorcas.
Amen.
Mwingine mwenye mchango mwingine. Safi, nani wewe hapo ndugu yangu?
Mimi ni mgeni katika imani hii. Amen.
Amen.
Naitwa Bakari Mpimbwe.
Ndio. Pigeni makofi Bakari Mpimbwe.
Mimi ni mgeni kwenye hii imani. Nitatoa kidogo ambacho nimebarikiwa.
Pigeni makofi, pigeni makofi.
Nitatoa malimbuko ya mazao yangu.
Wetin be this? Wetin be this?
Amen.
Wetin be this?
Amina kubwa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nani wewe nani Bakari Mpimbwe? Malimbuko nini?
Na nini, nimebarikiwa hizi ndizi nazitoa kwa moyo wangu wote zikasaidia katika ujenzi, nami nitabarikiwa na familia yangu. Amen.
Amen.
Bibi ndugu yangu, nani kanisa subirini kwanza. Una lori liko nje la ndizi ama ni hizo hizo ulizokuja nazo nne?
Nipo kama yule mama mjane, hizi ndo ndizi zangu za mwisho.
Sasa yule ni mjane na wewe ni Bakari jamani. Sasa ndizi tumesema ujenzi wa kanisa, hizo ndizi tuweke wapi? Dirishani. Tusimwagie zege. Tumesema hela hatujapata, unaanza kutuletea ndizi jamani. Nani we Bakari kweli?
Samahani mtumishi, sijaja hivyo hivyo na ndizi peke yake.
Pigeni makofi amekuja na hela. Hela inatakiwa jamani.
Mtumishi, nimejibebea na embe.
Naam.
Amen.
Hebu nisikilize ndugu yangu. Sasa nisikilize. Tumetoka yani hapo za sawa na Abdara kumuita Dura, ndio yale yale. Tumesema hizo ndizi hazina mchango wote kwenye ujenzi wa kanisa, unaongeza na embe. Tuwe kwenye tundu la choo hilo embe. Ni hela ndugu zangu.
Amen.
Nikajua mtaliuza ili tujipatie fedha kama wapumbavu. Amen.
Hivi kweli jamani, hamna cha embe hapa jamani. Kweli tuseme kuuza hata kweli yani tunaanza kuuza sawa, nianze kutembeza. Hizo ndizi shilingi ngapi?
Mtumishi, nina wazo.
Lipi?
Labda hizi ndizi tuzitunze kwenye tumbo la muumini yeyote, kisha ujenzi utakapoanza tutaenda kuzitoa kwake na
Sasa tutatoa hapo, tutatoa nani kinyesi? Ni ndizi au kinyesi hicho kitakachotolewa jamani? Hebu tuahidi vitu vya maana. Mwingine
Amen.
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 ndugu zangu, maana siwaelewi, bora nani Mnyakyusa hapo.
Samahani mchungaji.
Naam baba.
Kuna ujumbe nimepata hapa.
Ndio.
Kuna message imeingia hapa, naomba kuwashirikisha.
Haleluya. Umeona, unapoahidi ni mfano, unapoahidi hela unaongezewa.
Sasa kuna ile 80,000.
Ndio.
Kuna matatizo yametokea kule Mwakaleli. Bibi yangu amedondokewa na ukuta wa choo, kwa hiyo naomba nitume kama lambilambi.
Anakufaje wakati una ujenzi wa kanisa wewe bibi yako?